Nimepita hapa kwenye banda la ASA, nimejifunza vitu vingi hasa kuhusu mbegu. Nimeangalia, nimekuta kuna utofauti na mbegu zingine. Kwa maana hii mbegu, ukiipanda hii mbegu, kwanza mavuno ni mengi, pia haiingizi mvua, kwa maana ukanda wa kwetu una mvua nyingi. Kwa hiyo hii mbegu huku juu huwa inajifunga, haijiachii. Kwa hiyo haiingizi mvua, na hasara kubwa sana tunayopata wakulima ni kwamba mvua inapozidi, mara nyingi mahindi yetu yanaingia mvua, na yakiingia mvua yanabungua. Kwa hiyo hata kwenye soko yanatupunguzia soko kuwa soko zuri, kwa maana tunapopeleka mazao yetu kuuza kwenye vyombo vya serikali, wanataka mahindi yakiwa mazuri, yasiwe yamebungua, yasiwe yanaonyesha kwamba yameoza, yanatakiwa yawe masafi, yawe mazuri na bei inakuwa nzuri. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu tutumie hii mbegu. Mbegu hii ni nzuri, ni T105. Tukiipanda hii mbegu nadhani tutapata mavuno mazuri zaidi. Tutapata mavuno mazuri zaidi kwa kutumia hii mbegu. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu tutumie hii mbegu. Pia mimi niko kwenye ruzuku. Kwa hiyo nawashauri pia wakulima wenzangu tujiandikishe kwa wingi kwenye ruzuku, kwa maana usipokuwepo kwenye ruzuku unaenda kulanguliwa mbegu. Lakini ukiwa kwenye ruzuku unanunua mbegu kwa bei nzuri, utanunua mbolea kwa bei nzuri. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu tujitahidi kujiunga kwenye ruzuku. Hakuna kitu kizuri kitakachokomboa mkulima kama ruzuku. Usipokuwepo kwenye ruzuku basi huwezi kufanikiwa, kwa maana utalanguliwa mbegu. Hapa mbegu inauzwa kwa bei ya ruzuku, bei nzuri, lakini ukienda kwa walanguzi kwenye maduka watakuuzia bei kubwa. Kwa hiyo tujitahidi wakulima tujiunge kwenye ruzuku.
Namshukuru Mungu nimetembelea hapa Sabasaba, nimeingia kwenye banda la ASA, wakala wa mbegu za kilimo Tanzania. Kwa kweli kazi ambayo wanaifanya ni kubwa na wanafanya kazi nzuri sana. Ukiangalia uhitaji wa mbegu bora Tanzania ni mkubwa sana, na wanafanya kazi kwa kujizatiti kuhakikisha wakulima wanapata mbegu bora. Na kwa bahati nzuri zaidi, mimi ninatoka taasisi ya TAVIA, Tanzania Agricultural Vision and Youth Association. Ni taasisi lakini pia ni kampuni ya vijana ambayo inazalisha mbegu. ASA wana mbegu nzuri sana. Kuna mbegu ya alizeti ambayo inaitwa Record. Ni mbegu ambayo inafanya vizuri zaidi. Sisi kama TAVIA tumeweza kuilima hii mbegu mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Hii Record ni mbegu nzuri sana. Ukiangalia kwa namna ya uotaji wake, inaota vizuri, plant population yake ni nzuri, lakini ni mbegu ambayo haishambuliwi na wadudu sana. Kwa hiyo ni mbegu nzuri sana, lakini pia hata namna ya kustawi kwake inatoa sahani ambazo ni kubwa sana, lakini kwa shuhuda za watu wa jirani wanasema ni mbegu ambayo inatoa mafuta mengi. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ni chaguo zuri kwa wakulima na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya mafuta. Lakini pia hasa wana mbegu ya mahindi inaitwa T105. Ni mbegu nzuri, ni mbegu ambayo inazaa sana kwa wastani wa gunia kati ya 18 hadi 21 kwa kufuata taratibu nzuri za kilimo na matumizi ya mbolea. Kwa hiyo niweze kusema kwamba mkulima yoyote Tanzania ambaye anahitaji mbegu bora ya mahindi anaweza akatumia mbegu ya ASA ya T105 na mbegu bora ya alizeti ya Record, zinafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambao hujafika mabanda Sabasaba uweze kutembelea banda la Wizara ya Kilimo, utakutana na watu wa ASA, wataweza kupatia matumizi ya mbegu bora na mbegu za ASA jinsi zinavyofanya kazi.